Ukienda hospitali kama hivi. Unajua kwa sababu gani? Unajua mimi bila wewe siwezi. Ni sawa na chakula ambacho kilichokosa chumvi.
Kweli? Basi usijali. Nitalifanyia kazi hiyo.
Sawa. Alafu unajua mume wangu kuna kitu ambacho kinanitatiza.
Kipi hicho?
Hizi siku ulivyokuwa haupo. Mwibu leo alikuja.
Mwibu?
Ndio.
Unajua ndugu yangu, maisha ya siku hizi sio maisha ya mchezo mchezo.
Niambie. Ni kweli.
Na ninavyokaa hivi ninavyoangalia kwa mbele, kwa nyuma, kwa katikati, naona kabisa kwa Faisal anaenda Simba.
Ah. Wewe unajidanganya. Yaani Faisal aende Simba. Wana hela ya kumnunua Faisal. Yaani sasa nikwambie, yule Faisal ashasaini mkataba wa awali Jangwani pale kama hujui. Hiyo siri tunakudokezea.
Kwa ubaya gani mmemfanyia? Vile vitimbo kweli mmemfanyia huyo Faisal kwa chizi. Taira mwandazimu asogee pale kabisa Jangwani.
Wewe muone muda wote yupo na rais wa Yanga pale.
Lakini kisanga mchomwachia. Hasa kuelezi kwenda wewe.
Weka hapo.
Faisal yeye mmemuonea tena, mmemuonea sehemu kubwa. Sehemu kubwa.
Ah, yule anaondoka mbona Jangwani?
Mwanao wewe.
Anasema yamsikiliza.
Halo. Unasema?
Oh, nini tena?
Halo?
Oh.
Halo?
Mbona sikuelewi? Oh. Vipi tena?
Yange.
Oya, eh. Nini? Vipi mbona sikusomi mzee?
Kuna msiba.
Msiba?
Mungu atupo naye.
Ah, masiara.
Ni ngumu kuamini lakini wewe unapiga simu ni msamaria wema. Na anasema kwamba amepata ajali.
Tena, lakini jamaa na mdai kafana langu.
Ah? Kwani ina maana hajakulipa deni yako?
Ah, hajalipa.
Shukrani. Sasa nione ukweli kitu. Unajua hata kwenye dini wameandika kwamba marehemu anapokufa pindi akiwa anadaiwa, basi huko anapokwenda apokelewi vizuri. Na apokelewi mpaka afanyaje hiyo deni huko lilipe. Si mahari, si deni la kawaida wala nini. Kwa sababu ni ndugu yetu, jamaa yetu, mimi nakushauri kwamba ungemsamehe tu hilo deni, imradi huko anapokwenda apokelewe vizuri.
Ni kweli hata mimi huwa sinaga kawaida ya kumdai marehemu. Mimi nasema kwamba leo na kesho nimemsamehe, ili mradi safari yake iwe nzuri huko anapoenda.
Jambo zuri ulifanya na tegemea malipo mazuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hiyo kidogo unachokitoa. Kuna wao nimevaa pensi. Wacha nielekee nyumbani nikabadilishe, tutakutana msibani.
Okay, sawa. Sawa, ngoja nitangulie.
Ina maana hajafa?
Kufa? Mwibu hajafa. Mbona amekuja akiwa mzima kabisa na kovu la umwi hata homa na dalili yoyote ile.
Mke wangu, ninachozungumza kinamaanisha, maana ninavyojua mimi Mwibu amekufa na nilipigiwa simu.
Sasa mume wangu unanichanganya. Wewe alikupigia simu kwamba Mwibu amekufa ni nani?
Ilitumika simu yake.
Na ukaamini. Sasa Mwibu ni mzima buheri wa afya. Na kilichomleta hapa anahitaji basikeli yake.
Ah, mke wangu, hiyo kutoka kimvuli chake. Unajua hata enzi za zamani wazee wetu walikuwa wanatuhadisia, mtu ukifa kimvuli kinabaki mpaka siku 40.
Hey.
Hiyo itakuwa 40 haijafika, na ndio maana kimvuli chake kinatangatanga kuja kutuangalia sisi marafiki zake.
Hicho kitakuwa kimvuli tu, Mwibu amekufa. Na hiyo basikeli ni basikeli gani anaizungumzia?
Huo ni msemo wa nani? Wa babu. Yaani inamaanisha ya wahenga. Mtu aliokufa mimi siwezi kumuona kwa macho yangu yenyewe. Haya macho yangu ya nyama nimuone. Mwibu kaja mwenyewe, Mwibu mzima wa afya, hana kovu, hana alama yoyote. Mwibu ni mzima. Tamko lake kubwa, anataka basikeli yake. Kama kuna simu uipeleke. Kichukua basikeli ya watu mletee.
Ya.
Unamjua Mwibu?
Isha kuanganya.
Yaani Mwibu unamjua vizuri, varangati lake si la kitoto. Patachimbika hapa.
Mume wangu. Mbona undoka hivi? Hebu njoo kwanza. Shida nini?
Mke wangu, mimi natoka na wahi, naenda kufuatilia basikeli yangu mke wangu. Kwa sababu huyu mtu simuelewi lewi.
Jamani, hata kama ndo uondoke kama hivi. Eh? Hujagana hata na mkeo wala nini, unatoka spidi kama hizo kwa sababu gani jamani?
Nikuchanganyikiwa tu mke wangu.
Sawa basi njoo niage basi mume wangu. Njoo basi kidogo. Au sasa sawa mume wangu. Nakutakia safari njema.
Sawa mke wangu. Basi huyu mtu nikimkuta akili yangu ndo itakaa sawa. La sivyo sitokuwa sawa mke wangu. Baadaye mke wangu, acha niende nimwahi.
Haya sawa.
Ah. Mwanangu unatamba na basikeli ya ndugu yako, si ndio?
Yaani rafiki yangu wewe mwanangu, midevu nilikuwa najua labda kwa ajili ya ukubwa, kumbe midevu imekaa imejaa bure, hamna kitu chochote. Kumbe ya nani hii baskeli?
Eka kwa wapi mwanangu? Jamaa tumekaa naye kule kijiweni katambia kama basikeli sio ya kwako. Leo unakuja kijiweni unatambia basikeli ya kwako.
Ah, kumbe ndo anavyokuongopeni huko vijijini akikaa anazungumza kwamba baskeli hii ya senyewe imemkanga. Hii baskeli hii yetu wote.
Una lolote we muongo.
Na mzarume umeniambia hivyo atakuwa ataikosa kabisa hii baskeli.
We muongo, we basikeli sio ya kwako, basikeli ya ndugu yako. Mimi najua taarifa ya basikeli.
Alafu wewe mwanangu kwani umetumwa mbona unang'ang'ana sana mimi?
Hilo. Muongo wewe.
Bwana nakwambia nenda
Hilo sio ya kwako. Nione.
wachawi nyinyi tu.
Na utongopei ngo.
Mtaniua mwaka huu kweli inavyoonekana nyinyi.
Muongo mkubwa. Lione ba. Unakaa kwa uongo uongo uongo. Una lolote.
Kumbe huyu ndugu yangu huyu, kumbe huyu anatafuta matatizo huyu. Kumbe akikaa kijiweni anaongea maneno kijinga jinga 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 jinga, anatamba baskeli yake. Basi niwache. Washaingia kwenye kaango. Atakiwa na cha mtema kuni.
Shemeji. Shemeji. We shemeji.
Naam. Naam.
Nani kama?
Hivi umefikiria nini kuhusiana na swala hili lilokuwepo? Na una maamuzi gani mpaka sasa hivi?
Yaani mpaka unavyoniona hapa, naongeza kichwa juu ya hilo swala hilo hilo. Kwa sababu kinachoniumiza mimi kichwa, huyu bwana kama unavyomuona mchongo wake. Na ile baskeli imewapelekea nyumba zangu kama zawadi. Sasa hapa ndio kuna mtanganyiko. Sijui yaani nifanye nini mke wangu.
Mume wangu, mimi naona cha msingi ni bora uende ukachukue ile basikeli umletee mwenyewe, kwa sababu hayo yanayokuja sasa hivi ni matatizo makubwa sana na utashindwa kuyamaliza. Lakini ukienda kukaa chini na wajukuu zako ukawaelekeza, watakuelewa. Wewe si ni watoto zako mume wangu.
Nilikuwa nafikiria hivi, lakini uone kama nitavunja uaminifu dadangu. Tangu dada ameondoka, tangu dada amefariki, wale watoto wameniachia mimi na mimi ndio nimewaangalia. Sasa nimechukua baskeli nimewapelekea kama zawadi. Leo niende tena niichukue baskeli niwanyang'anye eti nimlipe mtu. Ah, hii haijakaa sawa mke wangu.
Sasa wewe nenda huko kapige stori, maana baba mastori. Urudi hapa muda unaotaka wewe. Mimi nataka hivyo vitu sasa hivi.
Mwangu unaona kama samwama au vipi? Kwani mimi
Mume wangu, kwa sasa hivi utakuwa unakaa ndani kama mwali, utakuwa hutoki nje, si ndio? Sasa kama huwezi kukaa ndani kama mwali, lakini mimi ninachoona shari kamili na nusu shari, heri nusu shari. Wewe ukienda kule ukiwaambia kinachoendelea huku, wale watakuelewa, kwa sababu ile ni familia yako mume wangu, kuliko hicho ambacho unataka kukifanya. Unataka kusababisha taharuki kubwa ambayo mwenyewe utashindwa kuitatua.
Hivi Mungu lioni hilo?
Lakini kosa sio la kwangu, kosa ni la kwake yeye mwenyewe Bwana Mwibu. Haiwezekani akapiga simu eti kusingizia amekufa kumbe hajafa. Hii kosa hii kweli?
Haya, sasa wewe utakaa humu ndani. Nje ukitoka, ukikutana naye mume wangu, wewe utaangalia upande wako tu na yeye ataangalia upande wake. Ila shari kamili na nusu shari, heri nusu shari. Nenda kawaambie wakwe zako ukweli, hali iliyokuwepo, wakupe baskeli umrejeshee. Utatafuta pesa, utanunulia baskeli nyingine.
Hilo la pili hilo ndio ninalofikiria. Nitafute hela ninunue baskeli nyingine niwapelekee wale, nichukue ile kule nimrudishie huyu bwana. Kwa sababu najua tu huyu bwana mtata na utata wake huu, utata wa ukorofi. Huyu bwana mkorofi huyu. Hebu nenda kumwangalia.
Karibu.
Let's go.
Asante.
Ah, shemeji.
Shemeji za hapa za saizi.
Salama, karibu shemu.
Asante. Shemeji, mimi nilikuwa naomba uniitie ndugu yangu, bwana yangu.
Shemeji,
Naam.
unajua nini? Jana hajarudi.
Shemeji, jana hajarudi kweli shemeji, au nataka kuniletea tu masiala masiala yako shemeji?
Shemu, sasa mimi kwa nini nikutanie? Mimi na wewe hatuna masiara, tunaheshimiana.
Basi sawa, mimi shemeji nilikuwa naomba umpigie hata simu mimi mradi niweze kuzungumza naye.
Yaani shemeji, hilo ndo tatizo lingine kubwa kuliko yote. Kule shemeji yangu kuna tatizo la mtandao. Kwa simu hazishiki kabisa. Kwa mimi nilikuwa nakuomba shemeji uendelee kuvumilia. Kwa sababu yule lazima leo atarudi. Kutokana kesho ni Jumatatu na lazima aende kazini.
Basi shemeji, sawa, mimi acha niende, ila baadaye nitakuja kumwangalia kama akiwa amerudi.
Basi sawa shemeji, mimi nashukuru sana kwa kunielewa.
Basi sawa shemeji, baki salama, mimi nitakuja baadaye kumwangalia.
Sawa.
Basi naenda shemeji, baki salama.
Haya shemeji.
Haya shemeji, mimi baadaye nikifika tu nitakuja kumwangalia.
Sawa.
Haya.
Hapo umecheza kama Pele. Sijakosea kukuona.
Eti umecheza kama Pele mke wangu. Hivi mume wangu unajua kitu gani ambacho nakitengeneza sasa hivi? Unajua ni matatizo kiasi gani ambayo yanakuja kutokea? Haya wewe unataka nimecheza kama Pele, sasa hivi unataka ukae ndani. Wewe utakaa ndani?
Utakuwa hutoki ndani? Huendi kazini? Hatuli humu ndani? Haya sasa utajificha mpaka lini? Haya sasa mfano ukienda huko kazini ukikutana naye, nini kinatokea?
Ajali kazini.
Hujadhalilika wewe mume wangu?
Wewe usichokijua mke wangu, huyu bwana ni tata. Sio nielewa. Na pale unavyomuona vile, ungemwambia nipo ndani hapo juu ungechimbika. Sasa mke wangu mimi nikwambie kabisa eti bwana mwambie nipo ndani, baskeli ya kuwa huko ndani baskeli yenyewe alipo. Hivi unafikiri itanitokea kitu gani?